Kimbo, kuna kitu nataka kukijua kutoka kwake. Hivyo basi, unapozidi kuongea unapoteza muda.
Sawa Kipe, nimekuelewa na nitaifanyia kazi hiyo.
Kitego, naona umekosa kazi ya kufanya sasa. Mpaka unaacha lindo, unaenda kufanya mambo yasiyokuhusu. Wewe na Kipe kuna kitu gani ambacho kinachoendelea? Na kwa babu Kipe ulifuata nini?
Mama, kulivyokucha asubuhi nilikuwa nina njaa sana, kwa maana sikuwa naombea wote ule hata kufungulia kinywa. Kwa hiyo sikuwa na jinsi kupita pita kwenye himaya ili nipate japo ombea hata kidogo, ila Mungu akajalia nimekutana na Kipe, na Kipe ameniambia kuwa anahitaji kumuona babu yake, na mimi ndiye ninayepajua pale kwa babu Kipe. Kwa hiyo sikuwa na jinsi kumpeleka, ila hakuna mpango wote ule unaoendelea kati ya mimi na Kipe.
Kitego, ukiendelea na hiyo tabia yako, tutakuja kugombana. Sijui tumeelewana?
Sawa, nimekuelewa mama.
Kimbo, taarifa. Maana ni muda mrefu sana. Naona kimya kimezidi. Hakuna jambo lolote ambalo linaendelea kwenye himaya.
Hapana, hakuna chochote kile, ila nilichofahamu kuwa Babu Kipe amesharudi katika makazi yake ya zamani, ila na huyu muuaji anaonekana yupo kimya sana. Mimi ninavyohisi huyu muuaji kuna mauaji anayeandaa. Kwa hiyo kuanzia sasa na kuendelea inapaswa kuwa makini.
Ni kweli unachokisema. Maana hata wahenga walisema kuwa kimya kina mshindo mkubwa. Kwa hiyo huyu muuaji atakuwa anajipanga kuanzia sasa na kwa ajili ya mashambulizi. Kwa hiyo tunapaswa kuwa macho na kutegesha masikio yetu kila pande. Na kuhusu Babu Kipe, kwa nini amerudi katika makazi yake ya zamani? Ina maana hatakuwa amemaliza kazi iliyompeleka kwa mama, au atakuwa ameshindwana? Basi kuanzia sasa, Kimbo, inabidi ulifuatilie hilo kuhusiana na Babu Kipe na mambo yoyote ambayo yanaendelea katika hiyo himaya. Nadhani tutakuwa tumeelewana.
Kitego, umeshafahamu Babu Kipe alipo au hujapata taarifa zozote?
Mimi ninavyohisi Babu Kipe atakuwa ameshaondoka tayari na kuelekea katika makazi yake ya zamani, kwa maana pale kwake hayupo, na inavyoonekana ndani ya himaya ya Zonge hayupo kabisa, atakuwa ameshaondoka.
Inamaanisha Babu Kipe amerudi kwenye makazi yake ya mwanzo?
Ndiyo Kipe. Halafu mama ameshanikataza kuhusu mimi kuzurazura ovyo ndani ya himaya na hata kuja hapa kwenu. Na nilivyokuja hapa kwenu nimekuja kisirisiri sana bila yeye kutambua, na akija kujua itakuwa hatari juu yangu. Na unachopaswa kukifanya sasa hivi Kipe ni kuongeza umakini, kwa maana kuna mambo mimi siyaelewi ndani ya himaya yanaendelea. Kwa hiyo ongeza umakini, na umakini wako uwe mkubwa sana, usije ukaingia matatizoni bure.
Lakini inabidi uendelee kufanya uchunguzi ili tujue kama babu amerudi ndani ya himaya au bado.
Kuhusu jambo hilo, na kuomba ondoa wasiwasi kabisa, niachie mimi, nitajua nini cha kufanya na nitajua kila kitu kinachoendelea kati ya Babu Kipe, kuwa anaishi wapi na kama kashaenda kwenye makazi yake ya zamani atakuwa ameenda kufanya nini. Kwa hiyo usiwe na shaka kuhusu hilo, limeisha hilo.
Sawa Kitego.
Acha mimi niende, tutaonana baadaye.
Oh, kumbe mama, nilishtushwa sana. Nikajua wenda angekuwa ni muuaji. Kumbe ni wewe Zonge.
Imara.
Lakini mama, mbona uko peke yako na haupo na yule mlinzi wako? Hauoni kama itakuwa ni hatari kwa upande wako? Maana kuna mauaji ambayo yanaendelea kila siku katika hii himaya yako. Sasa sidhani kama utakuwa na usalama huko uendapo.
Usijali, mimi nipo salama na hata huko niendapo nitakuwa salama. Alafu nilikuwa nawatafuta sana. Mlikuwa wapi siku zote? Maana nilipata taarifa tu mmeingia katika himaya yangu.
Ni kweli mama, ila kutokana na majukumu yaliyotukuta ndio tukashindwa hata kuja kuongea na wewe, mtoto wa chifu wa himaya Zonge.
Basi nawapa mwaliko kwa ajili ya chakula cha jioni, mje nyumbani kwangu. Maana nilipata taarifa kuwa nyinyi ni watu wazuri na mnawasaidia wana himaya wangu. Hivyo basi karibuni sana.
Sawa mama, tutakuja.
Kipe, niliweza kumchunguza Kitego, lakini sikufanikisha kuona kitu chochote kile juu yake. Na niligundua kitu kuwa Kitego ni mtu mzuri tu, wala hana shida. Na pale mlipokwenda ni mahali sahihi na sehemu salama tu.
Sawa Kimbo, nimekuelewa. Maana nilikuwa simuelewi Kitego. Nilihisi ananifanyia mchezo ili aninase kwenye mtego. Lakini kama umenihakikishia usalama kuwa Kitego si mtu mbaya, sawa, hakuna shida.
Usijali Kipe, mimi nipo kwa ajili yako na nitahakikisha utakuwa salama.
Babu Kipe, nashindwa kukuelewa juu ya makubaliano yetu.
Kwa nini mama?
Mpaka sasa hakuweza kufanikisha kazi niliyokupa. Na cha kushangaza, umeondoka katika himaya bila hata kuniambia. Hayo ni makubaliano yetu tulikubaliana mimi na wewe.
Hapana mama. Niliondoka kutokana nilishindwa kupata uhuru wa kufanya kazi. Lakini hakijaharibika kitu. Hata nikiendelea kuishi huku nitaifanya kazi yako. Hivyo usijali.
Babu Kipe, kuna jambo unalijua lakini unanificha.
Ni jambo gani hilo?
Kuhusiana na mtabiri. Inaonekana mtabiri ana mpango na wewe. Lakini nakupa nafasi ya mwisho.
Kimbo, niliweza kukutana na mama, ila kuna kitu kinanishangaza kidogo. Nilishangaa kumwona mama akiwa yuko peke yake. Na hata nilipomuuliza kwa nini uko peke yako na hauko na mlinzi wako, alinijibu kwamba atakuwa salama. Sasa hicho kitu kinanishangaza sana. Kwa nini yuko peke yake na ile sehemu ni hatari? Na nilipojaribu kumuuliza, aliniambia kwamba atakuwa yuko salama tu. Na chengine alichosema kuwa halikuwa anatutafuta. Lakini nilimwambia ukweli wote kuwa kutokana na majukumu ya kikazi ndio maana tulishindwa kwenda kukutana na yeye. Alafu ametupatia mwaliko. Amesema jioni twende kwake kwa ajili ya mwaliko wa chakula cha jioni.
Sawa Zoti, nimeshakuelewa.
Basi tujiandae, itakapofika jioni inabidi tuwasili kwa mama kwa ajili ya chakula.
Zonge.
Imara.
Mjomba, taarifa. Niweza kujua wapi Babu Kipe anapoishi. Mjomba, kwa sasa Babu Kipe hapa hayupo katika hii himaya. Yupo katika makazi yake yale ya zamani. Namaanisha msituni.